Leo tunahitimisha mkutano wetu wa siku 5 kwa kutembelea mbuga ya Ngorongoro. Kwetu ni kama utalii wa ndani, kama ambavyo serikali yetu imekuwa ikisisitiza wananchi tutembelee vivutio vyetu, lakini pia tunaunga mkono jitihada za serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajua alifanya filamu ya Royal Tour kwa ajili ya kuhamasisha utalii, kwa ajili ya kuhamasisha kuongeza kipato cha nchi kupitia sekta ya utalii. Basi na sisi kama makatibu wa afya, kama sehemu ya wananchi, kama sehemu ya raia wa Tanzania ambao tunapenda maendeleo ya nchi yetu, tumeona basi tuje tutembelee mbuga hii, tutakuwa tumechangia uchumi wa nchi, lakini pia kama makatibu watakuwa wamejua, wameona uhalisia wa nchi jinsi ilivyo, vivutio, maliasili, lakini pia mwisho wa siku sasa tuwasisitize na wengine watakapotembelea jijini Arusha au sehemu nyingine yote yenye vivutio vya utalii katika nchi hii, wapende kutembelea vivutio vyetu kwa ajili ya kuongeza kipato, lakini pia kwa ajili ya kuhamasisha watu wengine ili kuona jinsi ambavyo nchi yetu imebarikiwa kuwa na vivutio mbalimbali, jinsi ambavyo nchi yetu imebarikiwa kuwa na vitu muhimu, vitu adhimu ambavyo inawezekana havipatikani sehemu yoyote duniani.
Tunafurahi tumemaliza mkutano wetu wa siku 3 ambako umeenda kwa siku ya leo kutembelea katika hifadhi hii ya bonde la Ngorongoro. Kwetu imekuwa ni fursa kubwa na nzuri kwa sababu kwanza tumepumzisha akili, lakini pia tumeweza kutembelea kimoja ya kivutio ambacho tunacho ndani ya nchi yetu. Kwa upande wetu itatusaidia tutakaporudi kazini, akili zitakuwa zimepumzika na kurudi kufanya kazi kwa nguvu mpya, lakini kwenda kuhamasisha wenzetu ambao tumewacha kule makazini kujiorganize na kuweza kuja kutembelea vivutio vyetu vya utalii katika nchi yetu.
Leo ni siku nzuri ambayo tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita katika kutangaza utalii wetu. Kwa hiyo ikiwa ni sehemu ya kutangaza utalii, lakini pia ni sehemu ya kujifunza kuhusu mambo yote yanayohusiana na wildlife kwa upande wa Tanzania. Kwa hiyo ni exposure kubwa ambayo kwa leo nitaenda kuwasimulia na wengine, na naamini nitakachowaambia na wao watatamani pia kuja kutembelea hifadhi zetu za taifa.